Yes. Wewe tumeambiwa kwamba ni jirani kwa namna moja ama nyingine. Hebu tueleze kidogo. Taarifa hizi kwa upande wako mpaka zinakufikia ilikuwaje?
Mimi kwa upande wangu nilikuwa nipo nyumbani kwangu. Kwa maana nikasikia tu kelele kelele kelele, kama nilikuwa nikaangalie na hivi kama nikuta majirani zangu, yani ndugu zangu kiufupi, yani wanashangaa shangaa kwanza kitu gani? Nikawa tu kibuyu, nikauliza hichi kitu gani? Akasemaje? Kibuyu sasa tumekuta hapa si Mustafa. Sasa mimi sijui kwa sababu mimi sio mwenyeji wa hapa, ni kama jirani tu, nimekiona tu, sijajua. Sasa mimi nikapata kushangaa hivyo yani.
Lakini kwa tafsiri ambayo unaipata ni tafsiri gani?
Kwa mimi ninavyoona huu ni uchawi.
Ushakuamini uchawi?
Mimi uchawi mbona upo? Uchawi upo, ndo kama hivi.
Du, noma sana. Kwa upande wako wewe sasa kama jirani umefika sawa, lakini pia huenda unakuwa na namna yote ya mawazo. Umewashauri nini majirani zako?
Mimi nimewashauri kwamba tukichome moto kibuyu. Tukichoma moto,
Wewe naye ni miongoni mwa wale ambao mlikubaliana kuchoma moto.
yeah. Mimi nilichowashauri majirani wenzangu, hichi kibuyu tukichome moto. Hapa kitaka mpaka saa ngapi? Tukichome moto, mambo mengine yaendelee.
Kumbe wazo la kuchoma moto lilianza kwako.
Ehe. Nilipofika tu kasema jamani, ni bora tukichome moto kulikoni kikakaa hapa. Hapa kitaka paka saa ngapi? Ni bora tukichome moto, mambo mengine yaishe. Tuendelee na mambo mengine.
Nafikiri hata kumuita hata pasta, mchungaji, mtu ambaye ameokoka.
Sasa mpaka kufika mchungaji. Kifano tupo kama tupo wengi kama hivi. Mpaka atoke mchungaji, atoke kama mchungaji anakakalia koo mpaka sio atoke wapi fika hapa. Sio kinani kimetututi yani.
Maana huu mtaa, ina maana huu mtaa hamna hata mtu aliyeokoka kwamba kumjua Mungu kindani ndani jamani. Kweli?
Wapo. Sasa mimi mpaka mchungaji aje kuombea, aje kufanyaje. Sasa mambo mengine kwa mengi. Watu tuwe moto, mambo mengine yaishi.
Umezungumzia swala la uchawi. Wengine hatuamini kabisa mambo hayo.
Uchawi upo.
Wengine tunaona labda ni mambo tu ya hapa na pale. Kwa namna moja ama nyingine, kuchoma moto pasipo maelekezo, uhisi kwamba inaweza likaleta tatizo kwa upande wenu?
Sasa ni bora tukichome moto au mambo mengine yaendelee. Matatizo itajulikana hapo hapo. Tukichome tu moto, mambo mengine tu yaendelee.
Mimi nishawahi kushuhudia hicho kitu ambacho unakizungumza. Kuna mtu ilikuwaga hivyo akachoma kitu moto, mwisho wa siku akaja kukutwa na matatizo yeye. Ndio maana nimeshauri kitu kama kuna mtu ambaye mnamfahamu wa karibu, ana uwezo hata kushusha upako maeneo hapa, ili tuweze kuona nini ambacho kinaweza kusaidika.
Mimi ninachowashauri tu majirani wenzangu, hichi kibuyu tukichome moto, alafu ndio tumute huyo kama ustazi, si shehe, si nani, ndio wote hapa waje kutuombea, au mengine yaishe.
Na hapa kama kitachomwa moto mtu katokea amezulika au labda amepatwa na matatizo yote, tunajua ni Mustafa, kwa sababu yeye Mustafa si ndo amekileta hichi kinani chake, kwa sababu toka amie yeye hapa nyumbani amani hamna. Kwa hiyo ina maana hichi kibuyu hata kama tukisema tukichome moto, tunakichoma moto sawa, lakini yani matatizo yakitokea tu kwamba huyu mtu fulani bwana kafanya hivi au kakichoma moto ile aliochoma moto mkono sijui umefanyaje, tunajua kabisa ni Mustafa. Huyu Mustafa ndo atakuja kumuopoa.
Kama hivyo anavyosema tu, labda kuchome moto kama jirani yangu alivyosema. Ukichoma moto haiwezekani, kama hivyo tulivyokichoma moto kilitaka kukimbia. Unaona? Na wote tukakimbia tukakiacha kama chenyewe. Ndio tukirudi kama hivyo kimekaa hapo hapo. Unaona? Kwa hiyo haiwezekani kuchoma moto. Kwa hiyo tunakufanya hapa utaratibu mwingine labda.
Utaratibu mwingine ni sawa au utaratibu gani tufanye?
Basi hapo cha kufanya ni Mustafa mwenyewe aje kuchukua mizigo yake aondoke nayo.
Sasa si hayupo.
Yaani hapa labda tumuite tumtafute ustazi au mchungaji wa aina yoyote, maana hapa misikiti ipo karibu, makanisa yapo karibu. Kwa hiyo kama akitokea kapatikana mchungaji wa kukiombea hicho kibuyu, atakiombea, na kama atapatikana shehe yoyote au ustazi, haya atakuja kukiswalia, basi tutajua kama ni Mustafa yeye au kama ni nani. Haya tutajua hapo hapo, maana hatuna uamuzi mwingine wa
Yes. Wewe tumeambiwa kwamba ni jirani kwa namna moja ama nyingine. Hebu tueleze kidogo. Taarifa hizi kwa upande wako mpaka zinakufikia ilikuwaje?
Mimi kwa upande wangu nilikuwa nipo nyumbani kwangu. Kwa maana nikasikia tu kelele kelele kelele, kama nilikuwa nikaangalie na hivi kama nikuta majirani zangu, yani ndugu zangu kiufupi, yani Wanashangaa shangaa kwanza kitu gani? Nikawa tu kibuyu, nikauliza hichi kitu gani? Akasemaje? Kibuyu sasa tumekuta hapa si Mustafa. Sasa mimi sijui kwa sababu mimi sio mwenyeji wa hapa, ni kama jirani tu, nimekiona tu, sijajua. Sasa mimi nikapata kushangaa. Hivyo yani.
Lakini kwa tafsiri ambayo unaipata ni tafsiri gani?
Kwa mimi ninavyoona, huu ni uchawi.
Ushakuamini uchawi?
Mimi uchawi mbona upo? Uchawi upo, ndo kama hivi.
Du, noma sana. Kwa upande wako wewe sasa kama jirani umefika sawa, lakini pia huenda unakuwa na namna yote ya mawazo. Umewashauri nini majirani zako?
Mimi nimewashauri kwamba tukichome moto hichi kibuyu. Tukichoma moto,
Wewe nawe ni miongoni mwa wale ambao mlikubaliana kuchoma moto.
yeah. Mimi nilichowashauri majirani wenzangu, hichi kibuyu tukichome moto. Hapa kitaka paka saa ngapi? Tukichome moto, mambo mengine yaendelee.
Kumbe wazo la kuchoma moto lilianza kwako.
Ehe. Nilipofika tu kasema jamani, ni bora tukichome moto kulikoni kikakaa hapa. Hapa kitaka paka saa ngapi? Ni bora tukichome moto, mambo mengine yaishe. Tuendelee na mambo mengine.
Nafikiri hata kumuita hata pasta, mchungaji, mtu ambaye ameokoka.
Sasa mpaka kufika mchungaji. Kifano tupo kama tupo wengi kama hivi. Mpaka atoke mchungaji, atoke kama mchungaji anakakalia koo mpaka sio atoke wapi fika hapa. Sio kinani kimetukuti yani.
Maana huu mtaa, ina maana huu mtaa hamna hata mtu aliyeokoka kwamba kumjua Mungu kindani ndani jamani. Kweli?
Wapo. Sasa mimi mpaka mchungaji aje kuombea, aje kufanyaje. Sasa mambo mengine kwa mengi. Watu tuwe moto, mambo mengine yaishi.
Umezungumzia swala la uchawi. Wengine hatuamini kabisa mambo hayo.
Uchawi upo.
Wengine tunaona labda ni mambo tu ya hapa na pale. Kwa namna moja ama nyingine, kuchoma moto pasipo maelekezo, uhisi kwamba inaweza likaleta tatizo kwa upande wenu?
Sasa ni bora tukichome moto au mambo mengine yaendelee. Matatizo itajulikana hapo hapo. Tukichome tu moto, mambo mengine tu yaendelee.
Mimi nishawahi kushuhudia hicho kitu ambacho unakizungumza. Kuna mtu ilikuwa hivyo akachoma kitu moto.